Katika harusi ya Jux na mke wake Priscilla ambayo imefanyika jana pale Nigeria, jana Alhamis. Sasa Jux alimkaribisha Diamond Platnumz azungumze na wageni waalikwa ambao waliweza kualikwa katika shughuli hiyo. Jux alisema, "Bro, unajua nakupenda sana," alisema Jux mbele ya wageni. "Najua una shughuli nyingi sana lakini bado ulisema lazima niwepo kukusapoti. Si wewe tu, kila mtu aliyekuja nawapenda sana. Nimekuchagua uwasilishe salamu zetu kwa familia yetu mpya. Hawa ni watu wetu sasa. Tafadhali kama una jambo lolote la kusema, karibu na ujisikie huru." Diamond alichukua kipaza sauti na kuzungumza na wageni wote kwa furaha, then kwa shukrani. "Hamjambo wote, familia yetu mpya kama familia yangu," Jux amesema. "Kwanza kabisa tunawashukuru sana, mapenzi mlionyesha ni makubwa," Diamond alianza kusema. Aliendelea kusema, "Naamini mtapokuja Tanzania mtapata mapenzi makubwa zaidi ya haya. Hilo ni ahadi. Pia tumefundisha jambo tukiwa hapa na sisi tunatafakari namna kuonyesha upendo huu zaidi pale Tanzania. Kama mnavyojua, mume anatakiwa kumfanya mke wake ajivunie, na sisi tunataka kumfanya nyie mjivunie tukirudi nyumbani." Diamond alimaliza maneno yake kwa kusema, "Pia tuna ndugu zetu wa Kitanzania wengi na wengine wanatafuta mke mpya." Alicheka akasema, "Sijasema mimi, si mimi, lakini wapo wengi, nani anajua, labda harusi yangu itatokea hapa." Jux alimaliza kwa kusema kuwa asanteni sana, nawapenda sana, hapa ni nyumbani. So ni moja kwa moja kutoka Nigeria, Diamond Platnumz, Diamond alipokuwa akizungumza na wageni kwa niaba ya wote ambao waliweza kufika pale Nigeria. So maoni yako pia ni sehemu muhimu cha hichi ambacho tunakizungumza. Usipite bila kusubscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako.